Wife, are you okay?
Sio sana. Kuna jambo najaribu kuifikiria.
Ni kitu gani? Au tayari mmeshagombana asubuhi asubuhi?
Hapana, najaribu tu kumfikiria Sauda. Nimetoka nje nimemkuta Sauda anaongea na simu. Na kwenye mazungumzo yake alikuwa anasema sijui kwamba kadri anavyozidi kuitumia ndo inazidi kumwathiri, sijui. Yaani nashindwa hata kuelewa. Sijui ni mpango gani ambao anaupanga. Sasa kitu ambacho kinaniwazisha, isije kawa alikuwa anamzungumzia mama.
Hapana. Unajua ukifikiria sana unaweza kujikuta unafanya dhambi. Mi nachofahamu nyie ni ndugu. Hakuna kitu chochote kibaya kinaweza kutokea.
Twizy, ufahamu Sauda. Sauda ni dada yangu mimi, namjua fika. Yaani Sauda yuko razi afanye kitu chochote ambacho akili yake inamtuma. Hashindwi kufanya kitu kibaya kwa mama.
Usiwe na wasiwasi mke wangu. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kumkuta mama. Jambo la msingi ambalo unapaswa kufanya ni kumwombea.
Twizy, hicho ndio kitu ambacho nakifanya, lakini pia lazima niwe na wasiwasi. Wewe unafahamu fika kwamba sijakaa na mama muda mrefu. Sasa nimerudi juzi tu ndo matatizo yanataka yatokee kweli?
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe. Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha.
Mume wangu, kipenzi changu.
Wao bibi.
Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu. Umeamkaje?
Msawa.
Hongera sana bibi yangu.
Mimi ndo naenda shule bibi yangu.
Na nimefurahi sana mjukuu wangu kuendelea na masomo tena ete. Kazidi kupambana mjukuu wangu.
Sawa bibi.
Halafu kama ulivyofanana na marehemu bibi yangu, nategemea akili zako zitalisi kwake. Si ndio bibi?
Sawa bibi. Nakuahidi kufanya vizuri kwenye masomo yangu.
Sawa bibi yangu eh? Masomo mema eh?
Sawa bibi.
Haya shogangu eh?
Mama,
Eh.
muda umeenda sana na wewe hapo ulipo unazidi kumchelewesha. Ungemwacha awahi kwanza shule, alafu baadaye akirudi ndo mtazungumza vizuri.
Sawa. Haya bibi. Masomo mema eh?
Sawa bibi.
Haya, masomo mema eh?
Ndiyo, baadaye.
Haya.
Hivi wewe una shida gani? Kwa nini kila ukiwa unakuja hapo unakuja na ripoti mpya ambazo hazieleweki? Jambo dogo kama hili linachukua muda mrefu. Kwa nini?
Unashindwa kufanya kazi yako.
Hapana bosi, mimi nafanya kazi yangu. Hata hapo unaponiona natoka kwenye ofisi za ardhi na kuna habari mpya bosi.
Nisikilize. Adela alitoroka, Mama Adela katoroka. Hivi unajua huko waliko wanafikiria nini juu ya hili jambo? Umewahi kufikiria hilo?
Ndiyo
Sasa kwa nini mnaleta uzembe ikiwa pesa nawalipa?
bosi, hili jambo kwa sasa hivi linaenda kuwa vizuri sana. Yaani Jumatatu muda wowote utapigiwa simu ili uweze kufika ofisini na uweke saini yako.
Una uhakika?
Ndiyo, kuna kipengele kimoja tu hakiko sawa, lakini tukikamilisha hichi kila kitu kitakuwa vizuri kwa upande wetu.
Angalia, mimi sihitaji kusikia kitu chochote kutoka kwa mjumbe, waziri wa ardhi au mtu yoyote anayehusika na ardhi. Ninachohitaji mimi, Jumatatu kija hapa uje na vitu vilivyokamilika. Sihitaji propaganda kabisa.
Sawa bosi.
Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya. Kuna wakati tu wanaoamini ndio ambao wanatupiga chini. Siri zao mioyoni ni mbaya.
Kipenzi, naona bado haupo sawa. Twende nikakupumzishe zaidi. Sawa?
Honey, honey, sweet, mwenzi ukitazama ndo nakufa mazima.
Wewe unafanya nini hapa?
Oh, shikamoo kaka.
Sina shida shikamo yako. Ni kitu gani kimekuleta hapa?
Nimekuja kufanya usafi.
Usafi? Ni nani alikwambia kama tuna shida kufanyia usafi hapa? Mbaya zaidi, nguo ambayo ulipaswa kulala nayo chumbani kwako ndo unaingia nayo hapa ndani. Una maana gani sasa?
Samahani, wakati nakabidhiwa hii nyumba kufanya usafi, sikuambiwa kwamba vyumba vingine nisiingie.
Kuingia eh? Anyway, sihitaji nikuone tena hapa ndani, na usije ukasubutu kuingia tena katika chumba hiki kufanya upumbavu wako. Toka hapa ndani. Nimesema toka. Toka bana. Toka basi. Wewe vipi? Lioni. Mbavu.
Vipi, umefanikiwa?
Imekuwa ngumu kidogo, maana anajifanya kuwa mkali.
Kwa hiyo unataka kuzungumzaje? Ni kwamba kazi umeshindwa?
Hapana, siwezi kushindwa hii kazi. Unajua, wakati nilivyokuwa nazungumza naye alikuwa anaonekana ni anajikaza tu, ila alishaanza kuingia kwenye mtego wangu.
Nakuahidi dada, ukinipatia muda mchache tu, huu mpango unaenda kukamilika.
Nisikize Tunda, jaribu kutengeneza mazingira kwa namna yoyote ile mpaka Mai aone mume wake anamsaliti, na usiogope chochote, niko nyuma yako.
Sawa dada, nimekuelewa.
Okay, unaweza kuendelea na majukumu yako. Mai, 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 nilikwambia uondoke kwa amani tu, lakini ukawa mkaidi. Sasa hivi nakuonea huruma sana mtoto, maana utaondoka kwa maumivu makubwa sana. Ila hata hilo sitojali, mshenzi mmoja wewe.
Habari yako Masai?
Ah, ile musuka. Nashukuru Mungu niko salama tu.
Samahani. Hivi huyu binti ambaye yuko hapa ndani ana muda gani?
Au namzungumzia dada yake Mai?
Hapana. Namzungumzia huyu house girl.
Au Sigeli. Huyu ile siku ambaye nyie mnafika hapa siku ya kwanza kabisa. Umeingia humu ndani. Ya akakaa kama siku kadhaa hivi. Ndo akaingia na yeye. Yaani nyinyi na yeye. Yeye ni mgeni humu ndani.
Oh. Basi sawa, nimekuelewa Masai.
Vipi, kuna tatizo?
Hapana, kuna kitu kafanya sijakipenda. Na nikaona kama mtoto wa kiume lazima niulizie kwanza. Isije nikaongea kwa Maya au Sauda alafu ikaleta matatizo makubwa sana.
Hawa ameshaanza kuwa mvivu ndani. Hafanyi kazi ya ndani eh?
Hapana Masai. Mimi nadhani ngoja nikuache, baadaye nikirudi tutaongea vizuri.
Ah. Sasa umesikia? Nifanyie hata mimi utaratibu wa kazi yako ile. Na mimi nipate kukaa kwenye kazi ambayo najua wewe ukiniajiri hata mie kidogo maisha yanaweza yakawa mzuri.
Masai, usijali bana. Mimi nadhani baadaye nikirudi tutaongea vizuri.
Nakutegemea.
Wewe ni damu yangu bana.
Haina tatizo, haina tatizo. Ani huyo akinipatia kazi nitashukuru. Niepuke na ngolo aja humu ndani. Lakini hapa nikipata kule kazi, wakisikia hawa anafanya kazi amemwiba huku, wataanza kupiga makelele. Ngoja sijui nani. Bwana, kwani mimi nakula kwao? Nikienda kule acha iende. Kwani nakula kwao?
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo.
Mama, hivi ni kweli unanichukia mimi?
Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe.
Yaani kwa sababu tu nimekuambia uniandikie urithi wakati uko hai? Hiki ni kitu cha kawaida mama, na hata wazazi wengi wanafanya hivi kwa watoto wao. Mama, kumbuka mimi ndo mtoto wako wa pekee, yaani ambaye nilibaki nawe kwenye machungu yako yote, kipindi kile ambacho Mai alishindwa kabisa na akaondoka. Mama, mimi ndo mtoto mwema kwako, usilisahau hilo. Kwa nini haunipi nafasi? Sasa ni yapi matunda ya uvumilivu wangu kwako kama sio hizi mali? Au unataka umrithishe huyu msaliti wa familia?
Sauda.
Walimwengu, wanadamu hawana jema. Muda mwingine hata mtoto wako anatamani ufe. Wakati mwingine rafiki na ndugu zako wanatamani ufe. Mtoto unayemlea kwa mikono yako anaweza kuja kuwa adui yako na kutamani kutoa maisha yako. Inauma. Usiombe ikukute,